Huyo huyo kocha mpya anaweza kawa ni Juma Mgunda. Kwa hiyo ni wanasimba tu kutulia, waone kocha ambaye tutawaletea, tunaamini atakuwa ni kocha bora. Atakuwa Juma Mgunda kocha bora, atakuwa nani, lakini atakuwa ni kocha bora.
Swala la Dejan limefikia wapi? Kwa sababu tulijua mara ya mwisho aliondoka Zanzibar na akusema kwamba mkataba Simba amevunja mkataba kukiuka baadhi ya vipengele. Swala lake limefikia wapi mpaka sasa hivi, msimamo wa club na mmeamuaje labda?
Ya, tumerudi kutoka visiwani Zanzibar, ilikuwa ni weekend, yakawa ni pilika pilika za maandalizi kuelekea mechi ya leo na Dodoma Jiji. Kwa hiyo hili limekwisha la Dodoma Jiji, tumeshamnyoa. Sasa Jumatatu tunaanza rasmi sasa kuanza mazungumzo ya kuona namna gani kila upande inanufaika kisheria, na baada hapo kila mmoja atashika njia yake. Lakini kwa sasa Dejan hayuko kwenye kikosi na kikosi kinaendelea na programu yake ya mazoezi ya mechi bila Dejan.
Dejan yuko Dar es Salaam au ameshaondoka kurejea kwao?
Kwa kweli sifahamu yuko wapi. Ninachofahamu ni kwamba jambo lake linaendelea kwenye mazungumzo. Management inazungumza na wawakilishi wake, mwafaka utafikiwa ndani ya wiki hii, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Kama tutafikiana kwenye mazungumzo, basi kila kitu kitakuwa kimekwisha na historia itakuwa imeishia hapo.
Mmoja kati ya wachambuzi wakubwa Tanzania, kwa maana Edo Kumwembe, alisema kwamba swala la Dejan limekaa kama kimtego, ni kama Simba wameghairi na inaonekana kama alikuja na kocha, kwa sababu kocha alimleta kama kaondoka, kwa hiyo kama Simba wamekuwa wajanja, kwa hiyo wamemtegea kwamba jamaa ndio apendekeze kuvunja mkataba ili asilipwe pesa. Msimamo wa Simba uko wapi? Mtamalizana hivi vikiungwana pasipo kutaka fidia au atalazimika kulipa fidia kama atakuondoka?
Na ndiyo concept ya Simba. Nahitaji kulimaliza hili swala kiungwana, ndio maana nikasema kila mmoja apate haki yake. Kama ni Simba kumlipa basi tumpe haki yake, kama ni yeye kutulipa basi naye na Simba tupate haki yetu. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea, mazungumzo yanaendelea.
Lakini uwezekano wa kuendelea kuwepo kikosini haupo.
Ameondoka kikosini na ametangaza alichokitangaza, kwa hiyo sidhani kama kuna uwezekano tena, japo nafasi bado ipo.
Semaji, kwanza tuzungumzie mchezo kwa sisi ambao walau tumechelewa. Mchezo kiujumla kwenu kama kikosi ama kama Simba, namna ambavyo kikosi kimepambana kwa siku hii ya leo, umepokeaje?
Ya, ushindi wa leo tumeupokea kwa furaha sana. Ni ushindi ambao tulihitaji, ni ushindi ambao tumeusotea na tulihitaji kuona tunapata ushindi, ushindi mkubwa na mpira mkubwa. Hii leo tumeshinda mchezo leo tukiwa tumecheza vizuri kweli kweli. Kila mwana Simba ameridhika. Mechi kadhaa huko nyuma tulikuwa tunashinda, lakini bado mashabiki walikuwa hawaridhiki kutokana na kwamba performance haikuwa vizuri vile. Lakini mechi ya leo unaiona wachezaji fighting spirit yao, unaona morali yao iko juu, unaona namna ambavyo wanakimbia, namna ambavyo wanakaba. Kwa hiyo kila mwana Simba ameridhika. Tunasema ni ushindi mkubwa na mpira mkubwa, na huyo ndio Pep Guardiola wa Simba Sports Club.
Salamu sasa hizi tunaweza tukasema kwamba zitatumika kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Petro de Agosto.
Ya, Oktoba hii tuna mechi nyingi na ngumu, na lengo letu kama Simba kushinda mechi zote ambazo ziko mbele yetu ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo tumemalizana na Dodoma Jiji, tunamwacha rudi kwao Dodoma akaendelea kulima zabibu. Sasa tunajiandaa na maandalizi makubwa ya kumfuata Primeiro de Agosto nchini kwao Angola. Naye tumalizane naye home and away, shughuli ishi hapo, tuingie group stage, tunarejea tena kwenye ligi kuu ya NBC kwa ajili ya kuwatembezea moto wengine. Tarehe 23 tuna mtu, tarehe 27 tuna mtu, tarehe 30 tuna mtu. Lengo letu ni kuchukua alama 12 katika mechi zetu zote 4 za ligi kuu ya NBC ambazo tunakwenda kucheza nyumbani.
Ni hapana shaka za ni mechi ngumu ukizungumzia na mechi hiyo ya tarehe 23. Ni mechi ambayo pamoja na kwamba ni ya ligi, lakini walau itakuwa na kisasi ndani yake, kwa sababu kwa kipindi cha hivi karibuni mmekuwa hampati matokeo dhidi ya Young Africans. Hamu kubwa iko vipi kwenu ninyi kama uongozi kuhakikisha sasa wana Simba wanapata furaha dhidi ya mtani?
Ya, sio mechi ya kisasi, hatuwalipizi kisasi timu ndogo. Yaani mtu mkubwa hawezi kupambana kulipa kisasi kwa timu ndogo. Ni wao kwa sababu wanakujaga kutimiza malengo yao ya timu yao kuanzishwa kuifunga Simba. Kwa hiyo ndio maana wanakujaga kwa ajili ya kutafuta kitu fulani cha ziada na sio mpira. Simba tunakwenda kwenye mchezo huo kutafuta alama tatu kwa ajili ya kupigania ubingwa. Of course itakuwa ni mechi ngumu kucheza na mtu ambaye malengo yake ni mechi yenu Huwa ni mechi ngumu sana, lakini this time around tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi.
Ukubwa wa Simba uko wapi wakati mara nyingi mnakuwa mnapasuka mbele ya Yanga?
Kufungwa haimaanishi wewe ni timu ndogo dhidi ya hiyo timu. Nitakupa mfano mzuri. Al Ahly tushampasua sana sisi hapa Benjamin Mkapa, lakini haimaanishi sisi ni wakubwa mbele ya Al Ahly. Al Ahly anabaki kuwa Al Ahly na ni mkubwa Afrika, lakini akija hapa Benjamin Mkapa tutamnyoa tu. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo kwa hawa ambao wanawazungumzia, wanatufunga, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi ni wakubwa, sisi ni bora zaidi yao.